Ana goli moja msimu huu hapa. Kamfunga mtani basi yule Kibu. Kibu kama anaondoka aondoke. Kwanza Chama hakuna haja ya kumbakisha. Chama aende. Chama kaka aondoke. Wabadilishe uongozi. Hakuna cha Mangungu, Try Again, ikibidi hata Mo mwenyewe wamwangalie. Yanga wamefanikiwa kumuondosha Mayele, wamefanikiwa kumuondosha Faisali. Je, leo hii hapa unaona pengo la Mayele?
Hapana.
Unaona pengo la Feitoto?
Hapana.
Ule ni uongozi. Sasa sisi uongozi wetu nao lazima tujiangalie sisi kwanza kaka. Mangungu anaweza kufanya kama Engineer Hersi, mzee yule babu aondoke bwana. Yaani mimi Simba kindaki ndaki. Yaani unavyoniona mimi hapa ni mwana Simba ile ile.
Bwana, kuna tetesi fulani ambazo tunasemekana kwamba Kibu Denis pamoja na Chama pia wanataka kuondoka katika klabu ya Simba, ni kweli?
Ni tetesi lakini.
Ipo.
Ngoja nikwambie ndugu mtangazaji. Yaani swala la Simba, hizo achana hizo tetesi kwanza. Swala la Simba kuondoka, achana na Kibu, si Chama nini. Mangungu na Try Again wenyewe wanatakiwa waanze kuondoka kabla ya Chama na Kibu. Simba mbovu kaka. Yaani hiyo mbovu. Mbovu kuanzia sio ndani ya uwanja, kuanzia nje ya uwanja. Au sio? Yaani hata zile mbinu tu za Simba na Uyanga zile. Msimu huu umeziona? Tumefeli nje ndani. 5-2-1. Kama kawaida mechi zote mbili. Na bado mimi nakupa. Msimu ujao wasipojirekebisha, wasipobadilisha huu uongozi, hamna kitu.
Inasemekana kwamba Kibu Denis kashaekewa mkataba mezani na vigezo vya na masharti zote kashatimiziwa, pamoja na figa yake ambayo inabidi alipwe nayo kashatimiziwa. Unazungumziaje hilo swala pia, lakini bado hataki kutia saini yake pale?
Yule mchezaji lazima hivyo vitu vitatokea tu kwenye usajili. Je, timu kama timu viongozi wenyewe wamejipanga vipi? Sio unanielewa vizuri ninachozungumza hapa? Yule mchezaji, yule mfanyakazi anatafuta ulaji, anatafuta kula. Acheni kuzungumzia mikataba yake. Kafanya vizuri. Japokuwa ana goli moja. Ana goli moja, unaelewa? Ana goli moja msimu huu hapa. Kamfunga mtani basi yule Kibu. Lakini ule mkataba kama analetewa na pesa zake, yule ni mchezaji. Usizungumze. Je, nyinyi kama timu sasa, nyinyi Simba mmefanya nini kumbakisha yule Kibu au kumbakisha Chama? Kwanza Chama hakuna haja ya kumbakisha. Chama aende. Chama kaka aondoke. Family life. Atafuta mchezaji mwingine ambaye ana uwezo waje pale Simba. Kibu kama anaondoka aondoke. Kikubwa unataka ambacho, yani kikubwa anatakiwa kuondoka pale Simba. Ni kama tu wenzetu kule. Walimchukua Hersi wakampa uongozi mwanzo, wakampa na uwenyekiti. Wameona future. Na sisi pia tuone future. Vision yetu inaenda wapi kama Simba? Sisi tunajiita timu kubwa, tano bora ipo Afrika. Au sio ndugu mtangazaji? Si unanielewa vizuri? Basi wawe na vision kubwa ya kiukubwa. Wabadilishe uongozi. Hakuna cha Mangungu, Try Again, ikibidi hata Mo mwenyewe wamwangalie.
Lakini pia nakwambia kuna upande wa Yanga aliondoka Faisal pamoja na Mayele, lakini Yanga pia ikaendelea kusimama. Je, unahisi kabisa kwamba akiondoka huyu Kibu Denis pamoja na Chama, je, unahisi timu ya Simba itaweza kusimama ndio kama kawaida?
Kaka, turudi pale pale. Swala la kuondoka mchezaji au kubaki ni swala la viongozi. Yanga wamefanikiwa kumuondosha Mayele, wamefanikiwa kumuondosha Faisali. Je, leo hii hapa unaona pengo la Mayele?
Hapana.
Unaona pengo la Feitoto?
Hapana.
Ule ni uongozi. Sasa sisi uongozi wetu nao lazima tujiangalie sisi kwanza kaka. Mangungu anaweza kufanya kama Engineer Hersi, mzee yule babu aondoke bwana. Aondoke aende.
Wewe unahisi je, timu ya Simba inavyofanya sasa hivi wanasema kwamba timu ya Simba imeyumba kidogo. Je, inavyoyumba ilikuwa ni upande wa uongozi au upande wa kocha?
Yaani ni upande wote umeyumba. Kuanzia uongozi mpaka wachezaji. Wao wachezaji ukiangalia pale 80% ya wachezaji wale pale wengi wameshachoka. Mohamed Hussein yule pale, sasa tunampa lawama bure tu. Misimu 12 kama sijakosea 12 au 10 yuko Simba. Kapombe alikadhalika. Huyu Chama ule pale mchezaji wa kimataifa anakaeje kwenye timu langu miaka karibia miaka mitano mizima? Ndio kimataifa, perform, endelea na wenzako mbele, wachukuliwe wengine waje. Huyu mchezaji unataka kuishi naye, utafikiria mchezaji wa kimataifa unataka kuishi naye kama vile mchezaji mzawa? Waruhusu waende, chukua mwingine. Huo ndo ugiant, ndo ukubwa.
Mayele kaja hapa ana misimu mingapi ka perform? Miwili, si ndio? Kaenda zake, amekuja Gwede. Tumemsema sema Gwede. Gwede hapa kaamka. Sisi bado tuna Koblani wetu. Sijui Koblani, yani yule Koblani au Kobla. Hamna kitu kaka. Simba ibadilike, ibadilike. Vision ya hamna sasa hivi haionekani. Vision ya kipindi kile ambapo ilianza ya miaka 4 ile pale ambapo tunafanya vizuri kimataifa na ndani. Hiyo ilikuwa vision, lakini vision zote huwaga zinabadilika kaka. Yaani huwezi kung'ang'ania vision moja tu. Una change. Kuna wakati inafika sasa hivi tunakwenda hivi. Lazima tuige kwa wenzetu wakina Ahali hao, sijui kina nani, kina Mama Melody. Lazima tuangalie. Inafika hatua wachezaji wanawekwa pembeni, wanakuja wengine.
Kwa unazungumzaje ile swala la Benchika kuvunja mkataba Simba?
Kwanza Benchika na yeye alikuwa hamna kitu, sijai kuona cha maana alichokifanya. Bora Robertinho. Robertinho ngupe CV ya Robertinho. Robertinho msimu unaanza, Robertinho kashinda mechi zote. Kafungwa mechi hiyo na Yanga goli 5 akafukuzwa. Huyu Benchika tangu aje, mimi nakwambia performance ya Robertinho ilikuwa bora kuliko Benchika. Robertinho alikuwa yani anacheza mpira hauonekani, ila matokeo unapata. Muhimu nini kwenye msimu?
Okay.
Sasa timu inacheza vibaya lakini matokeo yanakuja. Uhakika. Sasa wewe timu inacheza vibaya, matokeo hakuna, vurugu mechi kuanzia kwenye bodi. Unataka nini kwenye msimu?
Pia ukija kwenye swala zima la Simba, si ndio? Simba matokeo yake yamekuwa kiumba sana. Je, Simba ikiendelea hivi hivi, unahama, unaacha kuangalia mpira, unaiama Simba au inakuwaje? Au ndo Simba siami?
Kaka ngoja nikwambie. Mimi ni mwana soka. Mimi ni mtu wa mpira kweli kweli. Mimi swala kuhama Simba siwezi.
Ichambue Simba kidogo kwa maneno mawili matatu.
Ngoja kwanza nikuhakikishie ndugu mtangazaji. Yaani hapo umekutana na mtu. Hujakutana tu na kijinga jinga mjinga mjinga, umekutana na mtu. Umesahau sio? Mimi Simba kuhama ni ngumu sana. Lakini siwezi kufumbia macho matatizo yanayotokea. Au sio kaka? Siwezi kukaa kimya. Au sio? Simba yangu lazima niseme ukweli, Simba mbovu. Kuanzia wapi? Kuanzia uongozini. Si umenisoma? Kwa hiyo swala la kuhama mimi ni ngumu. Ni ngumu kabisa.
Neno moja kwa Mo Dewji pale.
Mo aweke hela.
Neno moja kwa wachezaji wa Simba.
Hawa waende.
Neno moja kwa Benchika.
Benchika sina no comment.
Basi shukrani sana ndugu yangu.